Wa roho.
Shosti wangu jamani, ulikuwa wapi?
Ha, mimi ndio mwenyewe tikisa na tikisa Buyenzi nzima, nani asiyonifahamu?
Kama kawaida yangu, mtoto mzuri mwepesi kama chapati ya Buyenzi.
Wewe unanionaje? Wewe mwanamke mwepesi, mwanamke mwenye kujiamini haswa hasa. Tupa tatu tatu, mwendo wa sita sita.
Kama kawaida yangu, shosti wangu, mtoto mrefu, mtoto mwenye pozi zake, mtoto akisembea, yani hana kweli.
Ah. Aha. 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 Acha nikupashe shoga yangu. Hivi unajua uasili na asili wa utoto wa Buyenzi vizuri?
Nipashe shosti wangu.
Acha nikupashe kwanza kwanza, mtoto wa Buyenzi, sifa ya kwanza lazima umekoga ndahangwa.
Aha. Asante sana shosti.
Sifa ya pili ya mtoto wa Buyenzi lazima umezaliwa Presse Regent.
Jamani.
Sifa ya tatu ambayo ndiyo tatu takatifu mimi napokelea moyoni peke yako ni lazima umeandikiwa katika zoni ya Buyenzi.
Ha? Kama kawaida yako shosti.
Sifa ya nne ambaye ndiyo iliyo huwaziani, mwanamke unapokohoa mbele ya mme wako, ukisikia mme anakohoa itikia fasta fasta, namo mme wangu.
Ya mume wangu. Ala.
Kutana libaba la lizungu, lile lizungu likaanza mambo yake.
Ha.
What is in vito?
Nipe.
Likwambia we mzungu we usinitibui vito na shuti mwanzo mpaka mwisho.
Usiku na mchana shosti.
Acha nikupashe shoga yako kabla ya muda.
Aha.
Yule mzungu nikamwambia, samani mzungu we usinitibue, tafuta hoteli professional mkandamize apate raha yake.
Owe mtoto wa Buyenzi tena.
Mimi ninajifahamu, mzungu mbele mimi nyuma.
Jamani.
Hatujafika katika hoteli professional, nikatoa kitu, mzungu akasukuma kitu, akaongeza kitu, nikasema la, mimi mtoto wa Buyenzi sikubali.
Ha. Jamani. Jamani. Ha.
Unajua nimemfanya kitu gani?
Ali tena shosti wangu.
Nikamtikisia kidogo, ukasikia oh mama.
Ha ha. Ha.
Nikasema la, kumbe na wazungu wanataja mama tena.
Ha.
Nakwambia shoga yangu nimeishiwa
Shoga yangu nakwambia ile rangi si ya kutisha.
hapo, na bado kutoka nje kidogo hivi sijakutana na Mchina wale wenye macho ya kuchiwa ya kusinzia. Yule Mchina akaanza mambo yake niho, nikamwambia Mchina kunia sinia hapa kazi yangu mimi ninazoea.
Jamani. Kama kawaida yako shosti.
Yule Mchina akafuatisha neno chincha ua, nikasema la, na kumwambia kuchinjana zamani nakuja nimeacha maragi asijakwangua.
Asante shosti wangu, kama kawaida yako mimi hapa nawapatia kichapo tu. DJ, hebu nipe kichapo na wachapue sawa sawa na nyama yao.